Ngorongoro yetu.
Diwani safi, mbunge safi, Magufuli safi, wana Mije safi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa diwani wa kata OLDONYOSAMBU, Mheshimiwa mwenyekiti, wajumbe wa serikali ya kijiji, kuja kwa ajili ya kukagua miradi ya maendeleo kwenye kata ya OLDONYOSAMBU. Tulianzia kule Tinaga, kata ya Kirangi, tumekuja kata OLDONYOSAMBU, bado tunaenda kata ya Samunge. Imekuwa ni desturi na ipo kisheria kwamba kamati ya fedha ni lazima itembelee miradi ili kujiridhisha na fedha za serikali. Ni kuangalia ubora na kama kweli miradi hizo zinatekelezwa. Kwa kata ya OLDONYOSAMBU leo tumekuja, tumeenda shule ya sekondari ya Jema, tumejionea kazi wanaofanya wananchi, vijana kwa rika zao. Kwanza tuwapigie makofi kwa kazi nzuri wanayofanya. Hii kuwapongeza wote. Tumetembelea shule mpya ya Jema ya sekondari ambayo inategemewa kuanza mwezi Januari. Tuwapongeze, tumetembelea madarasa manne yaliyojengwa, jengo la utawala, mabweni mawili na nyumba moja ya watumishi 6 in 1. Niwapongeze sana kwa juhudi kubwa mnayofanya wananchi wa Jema. Hongereni sana. Lakini kikubwa niwahakikishie kwamba halmashauri nayo haipo nyuma. Tumetenga shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zenu, na fedha hizo zitapatikana muda si mrefu na zitaletwa kwa ajili ya kumalizia kazi zingine zitakazobaki. Nipende pia kwa sababu mmetuhakikishia kwamba mwezi wa kwanza shule hii itaanza.
Kilikaa, yani kata likaa, ikajadili, ikafikiria kuwepo wa uhitaji wa sekondari. Kata hii ilikuwa haina sekondari, wakajadili kwamba kata yetu ni mojawapo ya kata ambazo hazina sekondari. Sasa sisi tukaweka mpango kazi wa kujenga sekondari. Kwa hiyo ilikuwa ni damirio la wananchi. Baada ya damirio hilo la wananchi, sasa sisi viongozi tukaweka mikakati, tukaenda halmashauri, tukaomba na ramani, basi tukawasilisha matakwa yetu halmashauri, ndio tukaja tukaanza kuchangishana michango. Kwa hiyo unayoyaona hapa ni nguvu za wananchi, ni michango ya wananchi, ilikuwa shilingi 50,000 50,000 kila kaya.
Mwenyekiti wa kijiji cha Jema. Hapa tuna mradi ya ujenzi wa shule ya sekondari na tumekwisha jenga madarasa manne yamefikia kupauzi na utawala umeshafikia lenta, na ni nyumba ya walimu 6 in 1 imeshafikia level ya msingi, mabweni mawili yameshafikia level ya msingi, na mpango uliopo tumegawa kwa makundirika. Jengo la 6 in 1 la nyumba ya walimu tumewapa Ngorianga, ndo anaendelea na jengo hilo hadi kulifikisha lenta, na Orgibali wamechukua mabweni mawili kwa ajili ya kulinyanyua, kufyatua tofali na kulinyanyua hadi kufikia lenta.